Kwa sababu wananchi wameonyesha dhamira na nia ya dhati kuhakikisha wanaunga mkono maendeleo yanayopatikana katika jimbo la Ilemela, lakini pia na kutembea na ile kauli mbiu yetu ya kwamba Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Hivyo Mheshimiwa mbunge atakwenda kuhakikisha anatembea na hiyo kauli mbiu. Kwa hiyo naomba nipokee barua ya maombi ya hizo tofali ili tuone ni namna gani Mheshimiwa mbunge atakwenda kuwaunga mkono kuhakikisha ofisi zetu za serikali za mitaa zinakwenda kujengwa. Lakini pia kama hilo halitoshi, tulipokea pia barua kutoka ofisi ya kata ikibainisha changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo yote imeharibika. Mtakubaliana na mimi kwamba tupo katika kipindi cha mvua, na mvua hizi zinazoendelea kunyesha sehemu zote nchini zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara ikiwemo na kata yetu ya Ibungilo. Kumekuwa na hiyo changamoto. Hivyo kupitia ofisi ya mbunge tumeshafanya uratibu kwa kushirikiana na ofisi ya TARURA, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa kubaini changamoto iliyosababishwa na mvua kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuona ni namna gani ofisi ya mbunge itashirikiana na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha changamoto za barabara kupitia mfuko wa jimbo, lakini pia kupitia TARURA tunakwenda kuhakikisha zinakwenda kuondolewa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi tu, nitumie nafasi hii kuwasilisha hizi salamu kwa wananchi wote wa jimbo la Ilemela. Changamoto hizo tunazifahamu kwa sababu pia hata sisi tunapitia hizo barabara na tumeshaziratibu kwa kina kabisa kuhakikisha baada ya kipindi cha mvua zitakavyotulia. Na ndio maana wakati tukiendelea na uratibu, kabla ya hatua zingine zote tulifanya kikao kimoja na wenyeviti wa serikali za mitaa yote yetu yote ya jimbo la Ilemela 171. Mheshimiwa mbunge alikutana na wenyeviti akaweza kutambua na kubainisha changamoto, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni miundombinu ya barabara. Hivyo niwahakikishie tutakwenda kuhakikisha barabara hizi zinakwenda kutatuliwa. Lakini pia kwa siku ya leo kazi iliyoleta hapa ni moja kubwa, lakini pia nimpongeze mama yangu balozi na mjumbe kwa sababu alimvuta mkono pale akasema, jamani twende, kuna mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kuna hii changamoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda. Na mheshimiwa mbunge akaahidi akasema nitatoa mifuko ya simenti 50 ndani ya huu mwezi wa kwanza. Na kimsingi ahadi yake leo imetekelezeka ya kutoa mifuko 50 ya simenti ndani ya muda ambao aliutoa. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo. Leo tupo kata ya Ibungilo. Juzi mkiangalia kama ni wafuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii, tumeweza kukabidhi mifuko ya simenti 50 kwenye kata ya Kawekamo, na wenyewe walikuwa na changamoto ya barabara kama ambavyo waliwasilisha. Lakini pia hivi karibuni siku tatu zilizopita tulikuwa kata ya Nyamanoro, Mheshimiwa mbunge ametoa takriban mifuko 200 ya simenti kuhakikisha miundombinu ya barabara katika kata ile inakwenda kujengwa. Lakini pia hiyo kama haitoshi, tumekwenda kukabidhi mifuko mingine 200 ya simenti kwenye kata ya Kiseke ambayo 100 itakwenda kujenga barabara kuanzia Mlima Rada inakwenda kuunganisha na wenzetu wa pale Green View, lakini pia 100 itakwenda kuhakikisha inakwenda kukamilisha ujenzi wa jengo letu la pale la mama na mtoto ambalo linajengwa katika zahanati ya Ruhanga pale kata ya Kiseke.
Miundombinu mibovu ya barabara tunayokutana nayo kwa kweli tuna changamoto kubwa. Kwa mfano kama hii barabara yetu ya kuanzia Busweru pale Mboga Mboga kwenda hadi Nyamadoke. Barabara ni mbovu, imebomoka bomoka na mashimo mashimo. Unajikuta hata mama mjamzito anapata shida sana kwenye usafiri huo. Alafu mfano changamoto nyingine, ikifika jioni saa 1 bajaji zote zinakataa kwenda. Yaani tunapata shida sana ikishafika mida hiyo, wakazi ambao tunatokea Busweru kwenda Nyamadoke. Kwa kweli nimeshukuru sana kutokana na jitihada za mbunge, Mungu ambariki sana. Kwa kweli saizi mambo yanaendelea vizuri, naona barabara zinatengenezwa, zinaparuliwa.
Ni kweli tumekuwa na changamoto kubwa, sio ya sasa, ni kwa muda sasa, kwa sababu barabara zetu zilikuwa hazina miundombinu ya mitaro. Kwa hiyo mvua zinaponyesha yale maji yalikuwa yanapita katikati ya barabara na kuchimba zile barabara kuwa mashimo makubwa ambayo sasa ni vigumu kupitika watu wenye usafiri wa aina yote. Kwa kiasi hiki cha mifuko 50 aliyotupa mama na nguvu ya wananchi ambao wanaendelea kutusapoti na wakiona mama amesimama na sisi pamoja, ninaamini sasa tunaenda kutoa hadha ya barabara zetu zote zinazosumbua ndani ya mtaa wa Kiloleni.
Nilimtumia video call Mheshimiwa mbunge ya kumwonyesha matatizo tulionayo katika mtaa wetu, wananchi walivyojitolea kujenga mitaro ya mabarabara. Mheshimiwa mbunge namshukuru sana, ni mama ana huruma, anatekeleza. Alipofika maeneo alituonea huruma sana, Akaniahidi kwamba nawapa mifuko 50 kwa sababu wananchi wameonyesha bidii zao. Kwa hiyo mama, tunakuombea kila la heri katika kazi yako na udumu katika huu ubunge, lazima 25 utaingia.